Karibu. Hii leo mara baada ya serikali kuwasilisha bungeni mapendekezo ya mpango wa taifa wa mwongozo wa bajeti kwa mwaka 2016-2017, baadhi ya wabunge wameitaka serikali kuangalia changamoto zilizojitokeza katika mpango uliopita ili waweze kutekeleza kwa vitendo mpango uliowasilishwa. Aidha, pia wametaka serikali kusimamia ipasavyo swala la ukusanyaji wa mapato ili iweze kupunguza utegemezi wa fedha kutoka kwa wahisani. Blaya Moses ana taarifa zaidi.
Sasa tukishapata pesa, mipango hii yote itatekelezeka. Swala la miundombinu, swala la upatikanaji wa pesa na matumizi ya pesa ni vitu muhimu sana serikali izingatie.
Kwa ni lazima warudishe hali ya uadilifu na kufanya kazi kwa kupenda nchi yao. Wasipofanya hivyo wataogopa na tutaona mpango umewekwa lakini watu hawatekelezi.
Yaani serikali inapitisha bajeti lakini utoaji wa fedha kwa ajili ya kuhudumia hiyo bajeti hauendani sambamba na mahitaji halisi. Kwa hiyo hicho kinatufanya tukwame zaidi.
Awali akiwasilisha mapendekezo ya mpango huo, Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Philip Mpango ametaja vipaumbele ambavyo vitatekelezwa na serikali ya awamu ya tano.
Kwanza itakuwa ni viwanda ambavyo sehemu kubwa ya malighafi yake inapatikana nchini na hususan kilimo, mifugo, uvuvi, madini na rasilimali nyingine. Lakini pia viwanda vya kuzalisha bidhaa ambazo zinatumiwa na watu wengi nchini kama vile nguo, viatu na mafuta ya kupikia, na viwanda vinavyotumia teknolojia ya kati na kuajiri watu wengi.
Aidha, Waziri Mpango akabainisha matumizi ya serikali kwa mwaka 2016 2017.
Serikali inapanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 22.99 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Kati ya fedha hizo shilingi trilioni 16.80 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ikijumlisha shilingi trilioni 6.65 kwa ajili ya mishahara. Aidha, matumizi ya maendeleo yatakuwa shilingi trilioni 6.18 ambapo kiasi cha shilingi trilioni 4.8 ni fedha za ndani sawa na asilimia 77.8 ya fedha za maendeleo.
Bunge limeanza kujadili mapendekezo ya mpango wa taifa na mwongozo wa kuandaa mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2016 2017 ambapo unatarajiwa kujadiliwa kwa siku 5. Brian Moses, Star TV, Dodoma.